Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya 254.
Nchini Kenya.
Sasa Tanasha bwana yuko na mwanadada Hamisa Mobetto kutoka nchini Tanzania 255 na 254.
Hamisa Mobetto. 255.
Sasa hawa watu bwana, design kama ukaribu ulikuwa pia na wenyewe umeshapotea kwa siku nyingi sana eh.
Yeah, of course, kwa tuoni yani zile walivyokuwa wameanza kabisa.
Tulikuwa tuone kama zile mwanzo ambavyo walivyokuwa wameanza. Yeah.
Kwanza kushtuka, vipi tena imekuwaje hawa? Mbona tuwaone sasa hivi tena wapo wote?
Lakini sasa hivi naona Tanasha watu wameanza kumrudia bwana.
Lakini majukumu sometime, unajua bana, haya mambo unajikuta uko busy sana hadi mwenyewe unasahau, unakuwa unasahau kumkumbuka mtu fulani. So unajua zile zinatokeaga sana kwenye maisha ya binadamu, mtu ambaye ni mpambanaji.
Okay.
Kwa hiyo Hamisa anakutana na harakati zake za maisha, anakuwa anapambania huku labda hapa, kwa sababu sisi tunaamini kwamba eti ujue kwamba watu wako sawa, tuone Instagram kama huyo kaja ka comment, huyo kamposti mwenzie kafanya kitu fulani, ndio tutajua kumbe wako sawa. Kumbe huenda wanakuwa na njia nyingine ambao wanakuwa wanaongea, labda wanafanyaje. Kwa mfano ilikuwa ni ile kumbukumbu ya kuzaliwa ya nani, ya Hamisa Mobetto. Tanasha aliweza alimpost Insta story. Watu wakasema unaona sasa ushikaji umeisha, sivyo? Ona hadi anampost Insta story si nini, wanatoa maoni tu, yani kila mtu anaongea la kwake. Ile mahaba yako wapi? Kwanza mwitana si Nutella si nini, yameishia wapi? Lakini ubize wa mtu yani na basi tu ana moto ngoja, sasa kumbe leo ilikuwa ni azaliwa Hamisa, sasa kumbe sawa, ngoja nimpost. Lakini ubize ndio unamfanya mtu anakuwa mbali kidogo.
Okay. Sasa hapa naona Tanasha ameweza kuposti tu picha yake safi kama ambavyo tunamuona mrembo kweli kweli, anazidi kupendeza na kuandika kwamba complicationship, ugumu, complicationship, alafu akaweka pale
Ugumu. Okay. Vile vialama vya nyimbo.
vile vya nyimbo, alafu na Kenya pamoja na Nigeria.
Nigeria.
Kumbe nali inayotoka inaonekana sasa hivi
Ngome itakuwa amemshirikisha Nigeria. Ndio zile ruti za kwenda Nigeria. Unajua au ndo tujui au ndo kina Tasa vija wakaonekana mle, akina au kina Woody au kina Joeboy nani wale yeyote Yemi Alade,
sawa kabisa, sawa kabisa. Yemi Alade. Sasa anasema anamkubali sana nani?
Tiwa Savage ya
Tiwa Savage eh? Manake huenda akaimo.
Bwana tukaona kitu hiki.
Tani ndugu yangu.
Basi mdada ameamua kweli kufanya kazi.
Mwaka huu ni mwaka mpya.
Mwaka huu ameingia kwa spidi na sisi tunaisubiri kwa hamu. Kama ni ngoma si tena ikawa ndo zile ahadi zake za kwamba mara Nandy na mimi ngoma itachiwa, lakini hatuioni mpaka sasa hivi, simu imeshapotea.
Na unaambiwa sasa kwenye hii ngoma Hamisa Mobetto 100% kahusika kuvarisha.
Kwa nini unasema au ndo kipindi kia Hamisa kaenda, afu na Tanasha kaenda, afu tena huyu hapa karudi.
Wakakutana kule nini?
Afu akarudi tena Hamisa.
Hapo akarudi Hamisa huko.
Itakuwa acha tuone, acha tuisubiri tuone ngoma itakuwaje.
Hatari eh. Acha kabisa. Hamisa Mobetto hapa akaja aka comment na kusema fire.
Hiyo ngoma maanake anaijua itakuwa ni fire.
Anijua samhusika.
Okay, acha tuone.
Tali.
Acha tuisubiri na hatujui lini inatoka. Hatujui ni lini inatoka.
Huyu anasema kwamba Hamisa Mobetto burning up. Wanasema kwamba Hamisa mam tunakupenda Kenya. Kwa sababu kwamba I love the way you guys are talking. Sio kama Zari kujifanya star.
Kwamba anawapenda sana wa vijana wa mabinti wanavyokuwa wanawasiliana wanafanyeje. Sio kama Zari the Boss Lady, yeye anajifanya yuko peke yake.
Ai. Ai ai ai.
Zari the Boss Lady yeye ana timu yake. Yeye afu yeye pia afu yeye anaamini kabisa ndo mdada ambaye pale kwa Mama Dangote ana asilimia kubwa sana kuliko wale wengine.
Yeah. One yummy. One man, one yummy. Sasa kama mtu ana uwezo wa kukufukuza kazi unadhania mchezo?
Kwa maana yake yule yani ana nafasi kubwa sana kwenye ile familia ya Mama Dangote.
Unaweza kusema Diamond simtaki, simtaki Jamal Aprili kwenye media hapo.
Se hatari.
Baba Levo
Anaongea sana.
anaongea sana.
Inabidi mweke benchi.
Mtali.
Hatari mno ndugu yangu.
Lakini Zari the Boss Lady huenda ni kwamba tu hawajamuanza. Lakini wakimfika.
Kumtafuta.
So unajua tena yeye, unajua yeye ni mkubwa.
Sasa
Yeye ni mkubwa kwanza kwenye mahusiano, yeye ni mkubwa kiumri.
Dada hao yani. Okay, na umri. Kweli.
Kwa maana yake sasa yeye akiwaanza madogo ataona kama atajishusha.
Kwanza yule hawezi kwanza. Yani awaanze. Tanasha mambo Hamisa yani Kitu ambacho yani ni process kubwa sana, lakini inawezekana.
Process kubwa. Inawezekana sawa, lakini kwa nature ya Zari
Lakini sasa nani atakaye mwanza mwenzie ni nani? Unajua hata ukija kuangalia connection yao jinsi walivyokutana hadi wakalinki mpaka si wapo wote ni kazi.
ni kazi.
Sasa Zari anakuambia sio msanii, sio si ni nini wa movie, sio nini, sio fashionista, sio mimi msanii.
Watoto wa Zari na watoto wa Hamisa, mtoto wa Hamisa akikua ataenda kusoma kwenye chuo cha Zari, hapo ndo connection itaanza.
Hapo refu hapo Diamond, yani kwamba nani Zari akubali, nani Hamisa akubali mwanangu kasome kule. Au Diamond ndo aseme kwamba nataka mwanangu apelekwe kule, nasikia kile chuo kinatoa elimu nzuri sana, inabidi aende pale.
Chuo cha mzazi mwenzangu.
Akasome pale. Diamond nani Hamisa anasema kama kwa sababu ya ada nitalipa mimi mwenyewe, mwanangu anaenda kusoma Cambridge University. Siwezi. Bora kasomea hata huko Oxford University, tatoa pesa. Lakini sio kwenda kwa Bookring, si wapi cha Zari za Busedi. Siwezi. Kwa maana yake tunasubiri ngoma ya Tanasha Donna Oketch ambayo Hamisa anasema ni fire.
Tasubiri fire. Yasa kwamba me too. Asa kwamba but I wish they talk when she date Monday. Kwamba mimi pia napenda jinsi ambavyo walivyo, lakini anasema walianza kuwasiliana toka walipoanza tu kumdeti Monde.
Anapenda jinsi anavyoongea.
Kwa sasa kwamba Hamisa Mobetto leo umerudi.
Alikuwa amepotea.
Anasema kwamba hukumsupport kwa last song. Be real bwana.
Yaani watu hapo ndo nakuja kwa pamoto. Hapo nakuja kwa pamoto sana.
Sasa kwamba Hamisa is a good pretender. Please Tanasha, don't take Hamisa serious. She just a snake inside your house.
Yaani hawa. Yaani hawa, sawa? Hawa ndio inatakiwa utumia yani
Anasema ni nyoka, ni nyoka ndani ya nyumba yako.
ana mwigizaji.
Good pretender.
Mwigizaji mzuri.
So don't take Hamisa very very serious.
Hapo ndo kwa sasa ndo inabaki akili ya mtu. Akili ya mhusika anayeambiwa. Je, asikize maneno ya hao au aendelee na ukaribu wake? Yani alionao kwa Hamisa. Kwa sababu hao ni wazazi, wamezaa na mwanaume mmoja. Kwa maana yake hakuna kitu ipo siku unakuta wanakutana wote. Kwa sasa ukija, acha tuache bana, unatoa ushauri wewe ndio wako sahihi kuliko hata wakina Hamisa wenyewe na Tanasha.
Yasa kwamba and you please, akaweka dash, so called Amanda please, kwa sababu huyu Amanda bwana yeye amesemaje? Amanda amesemaje kwamba mimi napenda watu wanavyowasiliana, sio kama Zari kujifanya star. Huyu hapa akaja akasema kwamba you Amanda please put Zari out of this cause she is class above. Anasema zip your break.
Kwa hiyo hapa alikuwa ni huyu ni Team Zari.
Zari.
Baada hapo ndo tumekuja kumjua.
Yaani timu Zari, lakini yeye pia anamtetea Hamisa Tanasha wasiingie katika urafiki na timu Zari wanampenda pia Tanasha.
Amtetea Tanasha. Hamisa. Wanapenda Tanasha alafu hawamuelewi, hawana maneno naye, hawamuelewi Hamisa.
Hawana maneno, hawampendi lakini hawana maneno naye.
Kwa hiyo ndo anakuja kuchonganisha huku kwamba ni pretender mzuri sana huyo. Kwa kanae mbali sana, kwa naye makini, ni nyoka kwa ndani. Hatari. Nataka sasa Tanasha mwenyewe ndo aamue kwamba je, nakubeba au tuache. Mchongo ishie njiani. Kila mtu ana engo yake.
Kweli.
Hamisa ni star. Hamisa ni ana issue zake. Kwa hiyo wataongea, lakini mwisho wa siku haitasaidia kitu chochote.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.